Cannot allow anyone to detach it from the totality of the maritime domain that renders our nation whole.
Rais wa Ufilipino Ferdinand Marcos Jr. ameionya China kutovuka mstari mwekundu katika suala la bahari ya China Kusini ambako mzozo kati ya nchi hizo mbili unaendelea kushika kasi. Iwapo Mfilipino yeyote atafariki kutokana na hatua za makusudi za Uchina, alisema Ufilipino ingeichukulia kuwa karibu na kitendo cha vita na kujibu ipasavyo. Bwana Marcos alikuwa akizungumza katika kongamano la usalama nchini Singapore lililohudhuriwa na wakuu wa ulinzi kutoka sehemu mbalimbali za dunia zikiwemo Marekani na China. Msemaji wa jeshi la Uchina aliyeshutumu Ufilipino kwa kuelekeza lawama kwa Uchina na kuishambulia kwa maneno. Katika miezi ya hivi karibuni, mzozo wa muda mrefu kati ya China na Ufilipino kuhusu eneo katika bahari ya China Kusini umeongezeka. Ufilipino imelalamika vikali kuhusu meli za kushika doria za China kurusha maji ya kuwasha kwenye boti za Ufilipino na meli za kupelekaji bidhaa nchini humo, huku Beijing ikisema inatetea uhuru wake. Hii ni TMC News Update kimataifa. Endelea kutufuatilia kwa kulike, kusubscribe na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.